Bana, nakuaje? Hii ni Seven Media, tuko Mwanza hapa, kama unavyotazama ni airport. Kitu kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kuhakikisha kwamba tunawapokea wasanii ambao watashiriki kwenye kuperform stage kubwa kabisa ya Nandy Festival 2024. Tupishe bana, nikwambie kwamba venue ni Club Elevate, na wewe ambaye hujapata tiketi yako, basi hakikisha kwamba unakuwa na buku tena tu ambayo itakuwezesha wewe kujishuhudia kitu kikubwa ambacho kinakwenda kufanyika pale Club Elevate. Sasa nikwambie kwamba baki na sisi Seven Media kwa sababu tuna updates zote ambazo unatakiwa kuzipata kutokea hapa Mwanza Nandy Festival 2024. Tupishe.
Aliyeko mbele yetu ni Sho Madjozi, niaje Sho Madjozi?
Sasa hapo si mlangoni sasa jamani.
Yeah.
You good?
I'm good. Mambo vipi?
Poa sana, karibu sana Mwanza.
Asanteni. It feels good to be in Mwanza. Yani sijawahi kuperform Mwanza, so I feel excited.
Okay. Sawa, tukaje? Sawa, ni mara ya kwanza.
I feel nice, yani. I like it. Nice.
Sawa, umejiandaaje kwa ajili ya show ya hapa kwa sababu ikiwa ni mara yako ya kwanza?
Tutaona vibe ya watu kwamba wameleta vibe ipi. Na kama watu wataona hii interview kabla ya kuperform, labda wanipige, yani wanitumie DM, waniambia kwamba ni nyimbo gani ambazo wanataka kuziona. Lakini mi naenda na vibe ya watu.
Okay. Mara ya mwisho kuperform Tanzania ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka huu tumeperform Arusha. Yeah, as always it was lit.
Okay, tunajua ukiwa Tanzania unasikia raha kwa sababu kama uko nyumbani. Mmekaa na Nandy, kuna makolabo manini, mmeshafikiria na kwa nini umeipenda Nandy Festival?
Alafu ni mara yangu ya kwanza kuperform kwenye Nandy Fest. Ni muda mrefu ambayo nilikuwa nataka yani nijikute niko kwenye like any Nandy Fest, yani kama ni Dar, kama ni wapi, alafu tumejikuta kwenye Nandy Fest ya Mwanza, so I'm excited.
So unawaambia kitu gani mashabiki zako kutokea Mwanza kwa sababu watu wanakufuatilia?
I think kwamba mashabiki yangu wa Mwanza, they should tell me kwamba yani wao wanajisikiaje, because I don't know. Hata kama nina washabiki huko sijui, like I want to see kama wapo kweli.
Oh my, oh my. Ni aje mzuka sana kama kaa fresh sana ni aje.
Mbuzi. Bana, bomba kabisa. Tumetua Mwanza, unawaambiaje?
Yes, Mwanza we here. Young Lunya mbuzi mtu mbaya yuko hapa, kwa hiyo tukutane baadaye Club Elevate. Niko na watu wabaya kabisa, niko na Nandy, Billnass na wasanii wengine wengi wazuri, lakini kikubwa tunakiwasha sana leo. Kwa hiyo hii sio ya kukosa, kila mtu amwambie mwenzie tukutane Club Elevate baadaye. Actually mimi nitakuwepo Mwanza, afu mimi unajua sio mtu wa kukaa ndani na nini. Actually mimi nipo Mwanza, nimeingia na nitakuwepo I mean Hotel Malaika na nitakuwa na hang around. Kwa hiyo kama una wish labda kukutana na mimi, ibuka tu Malaika, utaniona kuanzia sasa hivi, silali wala nini, ila baadaye kama kawaida.
Bana, t-shirt yako nyuma kama imeandikwa Kenge, wakati wewe mbuzi.
Yes, so rest in peace. Hii Kenge ni rafiki yangu, ni jina la rafiki yangu. Kipindi nafikiria kujiita mbuzi, rafiki yangu alijifikiria kujiita Kenge. Kwa hiyo ni rafiki yangu alikuwa anaitwa Wiz Rapper, alifariki dunia mwaka huu mwezi kama wa tano. Alikuwa anaishi South Africa, lakini alikuja Tanzania ku renew passport yake, bahati mbaya akapata ajali akafariki. Kwa hiyo hii t-shirt nimeitengeneza kwa ajili ya kumwenzi na kumkumbuka, na nitamkumbuka milele. Hii t-shirt nitaitunza by the way, siku zote za maisha yangu. Yeah.
Haina noma mzee wangu. Nandy, Billnass, Maua Sama, karibuni Mwanza.
Huyu mwenyewe amenipa hii.
Kwa Mwanza baada ya Kigoma sasa. Vibe la Kigoma tumeliona. Watu wa Mwanza unawaambia nini kwanza kwa umetua sasa hivi?
Information tumeshaipata, jiji zima la Mwanza linaelewa kitu gani kinaenda kutokea siku ya leo, usiku wa leo. Mkoa waje kwa wingi, surprise zipo za kutosha, wasanii tumekuja tuna full energy. Yaani energy yao iendane na energy yetu, kwa sababu energy yetu sio ya mchezo.
Sawa, Billnass
Inakuwaje?
kama kawa.
Fresh kabisa.
Mwanza najua ushapazoea, lakini kwenye kazi wanasema haitaki kuzoeleka.
Nimepazoea hakutaki kuzoeleka kabisa. Kwa hiyo tumejizatiti na tumekuja kwa ajili ya burudani. Unajua hatujaja kula samaki Mwanza, tumekuja kufanya kazi na watu wa Mwanza. Kwa hiyo watuunge mkono kwa kuja kwa wingi, na kama unavyoona list ni kubwa sana, so watu waanze kufika mapema kwa sababu show itaanza mapema na tutafanya kitu kizuri na bora kabisa kwa ajili ya watu wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Yeah.
Cheers.
Salute.
Mauasama Mchaga huko Usukumani.
Yeah. Mambo safi.
Uko poa? Na tuambie vipi umejiandaje na kwa ajili ya kuikabili Mwanza, na mara ya mwisho kuja Mwanza ilikuwa lini?
Okay. Mara ya mwisho kuja Mwanza ilikuwa like 2-3 months ago, lakini tumekuja leo kwa ajili ya Nandy kumsapoti kama kawaida. Watu wa Mwanza wajitokeze. Of course nimejipanga vyema kwa ajili ya show, so pull up.
Ose.
Yeah.
Okay. Najua Mwanza hatulali leo.
Hatulali.
Umekuja na meneja?
Yeah.
Meneja yako yule yule, si ndio?
Meneja hujamuona?
Yeah, nimekuja naye.
Sawa basi, tutamuona baadaye.
Sawa.
Fina huyu hapa, mtoto wa nyumbani kabisa.
Sara.
Yaani ngoja tu niwakaribishe sana, naona wamefika uwanjani wa nyumbani nilipozaliwa.
Ehe. Okay.
Yeah, so basically niwaambie tu watu wafike mapema kwa sababu show itakuwa show. Unajua hapa ni nyumbani, lazima tuache alama.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo yeah, we're here for Nandy, we're here for the culture. Kwa hiyo Wasukuma wenzangu niwaambie mwize kwa wingi, mwize nzoki nzoki,
Au sio? Ukiachana na samaki, ni chakula gani kingine cha kinyumbani unatamani wasanii wenzako wakipate kabla hawajarudi da?
ugali tu hapo, ule ugali mgumu. Wasukuma ni ugali wa daa, sio kama ugali wa hapa ndugu yangu. Kwa hiyo ule ugali ule, mi nawashauri sana wasanii wenzangu, hebu pateni kufanyaje, ila vidole vinatakiwa vimepiga push up kidogo. Ehe.
Sawa sawa, basi asante sana.
Karibu sana.
Okay.
Mavoko.
Tunakukaribisha pia lakini.
Richard Mavoko huyu hapa. Rich, inakuaje?
Eh bwana, kama kawa, nipe habari.
Messi Bongo Flava.
Fresh.
Salama salama.
Bana, muda mrefu tunajua ulipigaga show fulani pale nyuma, ila watu wa Mwanza
Bana, karibu sana mwana.
Mm.
watakuwa wamekumiss kukuona kwenye mashow makubwa makubwa.
Yeah.
Unawaambiaje na umejipangaje?
Ah, kikubwa kama unavyojua, watu wanajua vibe ya Rich Mavoko. Na Kiu pia ni muda mrefu. Nafikiri itakuwa noma. Itakuwa noma na tumejipanga vizuri. Na kama unavyoona list ya wasanii wote ni noma, so lazima msanii ujiweke vizuri. Yeah.
Festival ya mwisho kubwa ulioifanya Mwanza ilikuwa ni ipi?
Sikumbuki vizuri, lakini mara mwisho hapa nilikuja kumsindikiza Alikiba kwa sababu ya show yake, nafikiri kama miaka mmoja kama sio miwili au mitatu. Yeah.
So Q bado nayo unayo kubwa dhidi yao.
Noma, noma, noma.
Makolabo mawili, mangoma ambazo tayari umeshazitoa so far zinachezwa sana.
Yeah.
Na makolabo na Chino na ngoma nyingine.
Yeah.
Vipi, zitapigwa hapa, zitaimbika hapa hapa?
Zote zote. Yeah, so watu wafike kwa wingi na mapema kwa sababu utapiga ngoma zote. Yeah.
Poa.
Thanks.
Okay, Rich Mavoko, swali langu ni kwamba tuliona ulifanyiwa exclusive na Wasafi na ukaeleza mambo mengi sana mazuri na mengine makubwa na mazito, lakini tukajua labda pengine katika Wasafi Festival labda utashiriki, mnamo watu labda walikucheki na vitu kama hivyo.
Yeah. Ah, hapana, wao wenyewe si walisema pale kwamba watapokuwa tayari kuja mezani watakuja mezani. Kwa hiyo hatuna shida yoyote.
Kwa ikitokea fresh tu.
Yeah. Wakija mezani watu wamenegotiate, basi tunaingia kufanya kazi. Yeah.
Tumefika hapa, energy ya kutosha.
Okay, Club Elevate pale.
Yeah. Yeah, man.
Nadhani utakuwa na mazingira yake sio mageni sana kwako. Unajua watu hapa walivyo, energy yao, lakini pia vibe yao.
Yeah.
Waambie chochote kutoka kwako na wewe jinsi ambavyo umejipanga.
Bidi wavunje historia ya Kigoma.
Yeah.
Waseti baza haya uso bwana. Ibidi wajae sana watoto wa chuo, watu wa matrap au vipi bwana. Masista du. Tuone warembo wa Mwanza au sio bwana, sio wengine mabachela. Tuangalie angalie wachumba kidogo.
Au vipi bana?
Yeah, man.
So leo kuna mtu anaweza akabahatika leo.
Mimi ndo naweza nikabahatika.
Sio wa huku.
Mimi ndo naweza nikabahatika leo.
Okay.
Yeah.
Walume wale of the crowd ambao unaielewa sana ni Mwanza, na hata last post yako WhatsApp nimeona pia ulikubali sana ile ambayo ulipokea kupokea pale sauti.
Naam. Yeah. Yeah.
Why inakupokea hivi na unafeel aje ukiwa hapa?
Inaonyesha kwamba muziki unafika mbali, umeelewa, kutoka Dodoma Dar mpaka huku, umeelewa. Na hapa inaonyesha kwamba ili jiji ni la hip hop au sio bwana, tunapenda sana muziki wa rap. Of course muziki wangu au sio bwana. Kwa hiyo naamini Mwanza na mashabiki wengi, kwa hiyo yeah man, itakuwa no.
Hip hop is dead ndo moja kati ya ngoma yako, lakini tunaona hip hop pia imekuleta Mwanza kwa ajili ya Nandy Festival.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukatuambia nini kuhusiana na hii?
Kuhusiana na Hip Hop is Dead ni nyimbo ambayo imeainisha kwa kina changamoto ambazo zinapitia hip hop ambazo zikifanywa kazi hip hop itafanya vizuri kwa ujumla. Lakini ukiongelea ki individual, Mwana anafanya vizuri, Billnass anafanya vizuri, Kata anafanya vizuri, Unya anafanya vizuri, kila mtu anafanya vizuri kivyake, lakini collectively kwamba hip hop kwa ujumla kufanya vizuri kama muziki wa BONGOFLEVA. Ukisikiza zaidi vitu ambavyo nimeviongea mle vinaonesha kwamba vikifanywa kazi hip hop itafanya vizuri kwa ujumla, itatengeneza nafasi ya kuleta wasanii wapya na kufanya yani chachu, sijui unanielewa, na kuongeza catalyst kwenye muziki wetu.
Yeah.
Kwa hiyo yeah.